Karibu tena mtazamaji wetu kwenye mfululizo wa makala zetu, na leo tunakuletea usichokijua kumuhusu kiungo mkata umeme mpya wa Simba, Fabrice Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ni jina kamili la kiungo mkata umeme mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzaliwa wa jiji la Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alizaliwa Januari 22, 1994. Ana umri wa miaka 29, urefu wa mita 1.88. Anacheza nafasi ya kiungo wa kati, yani central midfielder. Anatumia mguu wa kulia na anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Usichokijua kumuhusu Ngoma ni kwamba rekodi zake katika michuano ya vilabu Afrika kama CAF Champions League, CAF Confederation Cup na CAF Super Cup tangu 2018 hadi sasa amecheza jumla ya dakika 3834, akifunga goli 8, akinyuka kadi 4 za njano na hana kadi nyekundu, licha ya kucheza eneo la ukabaji ambalo husifika sana kwa kadi nyingi. Na katika majukumu yake ya kulitumikia taifa lake la Congo DR tangu 2018 hadi sasa amecheza dakika 169, hana goli na hana kadi yoyote iwe ya njano ama nyekundu. Mafanikio yake kwa ngazi ya vilabu katika ligi za ndani akiwa AS Vita Club amebeba kombe la Ligi 1 mara moja msimu wa 2017-2018, na akiwa na Raja Athletic Club ya Morocco katika ligi ya Botola Pro amefanikiwa kunyanyua makwapa mara moja tu msimu wa 2019-2020. Na katika michuano ya CAF, yani CAF Champions League, CAF Confederation Cup na CAF Super Cup alifanikiwa kunyanyua makwapa mara moja tu akiwa na Raja Athletic Club msimu wa 2020-2021 kwenye kombe la shirikisho Afrika. Pia amewahi nyanyua kombe la klabu bingwa ukanda wa Uarabuni, yani Arab Club Champions Cup akiwa na Raja Athletic Club msimu wa 2019-2020. Ngoma kabla ya kujiunga na Simba msimu huu kwa kandarasi ya miaka miwili akitokea kwa wababe wa jiji la Omdurman Al Hilal, amewahi kupita timu kadhaa wa kadhaa Afrika ikiwemo AS Vita Club, Al Fahaheel FC ya Sudan, Raja Athletic Club, Al Hilal Omdurman ya Sudani, na alikuwa mhimili mkubwa kwenye vilabu hivyo. Hadi hapo tunafika tamati ya makala yetu iliyokuwa inamwangazia kiungo mvunja kuni mpya wa Simba, Fabrice Luamba Ngoma. Makala imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Frank Shuhulia. Cha msingi ni wewe kuonyesha ushirikiano wako kwa kusubscribe channel yetu. Asante.